Isaka, nimeleta chakula kinono kizuri kama ulivyoniagiza nene nikawinde. Sasa nimeleta chakula kizuri kitamu sana, naomba uinuke ule, kaa ule ili unibariki. Anasema asante mwanangu, lakini anashtuka, sauti ni ya Yakobo, ila naona anapompapasa naona kama anampapasa nani? Esau, kwa sababu Esau alikuwa na malaika. Mbona nasikia sauti ni ya Yakobo, lakini anapopapasa naona kama ninampapasa Esau, maana ndiye alikuwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mimi mwanao Esau firstborn. Kaanza kumwaga baraka zake. Esau akaja ameleta chakula amekitengeneza vizuri kutoka kwenye mawindo. Anasema baba yangu, nimekuja mimi mwanao Isaka firstborn, nataka kunibariki, nimefanya kama ulivyoniagiza. Baba yake akapata mshtuko, kumbuka haoni. Akasema mbona mimi nilishatoa baraka, kuna mtu alikuja, nilipompapasa nikaona kama ni wewe mtoto wangu mwenye malaika, lakini nashangaa ni sauti nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje? Biblia inasema ukisoma ile Mwanzo, haleluya watu wa Mungu, 27, Biblia inasema Esau akalia kilio kikubwa sana. Naomba tusome ule mstari wa 37 tu, wa 34 kwa sababu ya muda. Naomba nisome. Esau aliposikia maneno ya baba yake akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami baba yangu. Sasa tunaposoma maneno haya tunasoma katika hali ambayo sio ya kulia. Kwa hiyo hata tunapoyasoma hayana nguvu sana kama mtu mwenyewe muhusika aliyetendewa. Ndio maana hata tunapohubiri habari za Ayubu, Ayubu kama angetokea mahali hapa akaanza kuongea yaliyomkuta, hakuna mtu, yani dakika 5 au 2 zingemtosha kila mtu kulia, kwa sababu muda wote akilia unaona machozi yanamwagika, mateso. Kuna hisia nyingine ambazo huenda tunazisoma kwenye Biblia hatuzipati, lakini kama angekuja mwenyewe angeongea kwa hisia ambaye ya tukio ya kilio alichokilia ndani ya moyo wake. Biblia inasema Esau akalia kwa sauti kuu sana, akalia, naomba na mimi baba yangu nibariki. Ukiingia kwenye ule mstari wa 38, Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu baba yangu, unibariki mimi nami baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia sana sana. Esau akapaza sauti yake akalia sana kwa uchungu, kwa uchungu. Mimi siwezi kujua kile ulicho nacho, lakini mchana wa leo Yesu Kristo anasema yuko tayari kuondoa kilio ambacho umelia kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Mtu mmoja akawa anaota amezikwa kwenye jeneza, moyo wake umejaa kilio, simanzi. Nikamwambia sikiliza, hayo yote yanawezekana kwa Mungu. Luka 1:37, yote yanawezekana kwa Mungu. Baada ya maombi, mapepo yalilipuka, majini na mateso ambayo alikuwa ameingia yameleta kilio, anashindwa kulala usiku mzima. Mateso yote yakaisha. Kwa Mungu akiamua kuondoa mateso, hakuna aliye na uwezo wa kusimamisha mateso mbele yako. Hata wale waliokuwekea mstari mbele usivuke, lazima utavuka tu. Saa ya kuvuka hakuna wezaye kuzuia we kuvuka. Naomba wakati namaliza ujumbe wangu, namkumbuka mtu mmoja alipata kilio kikubwa baada ya kufiwa na mume wake. Njaa ilipoingia katika nchi yake, wakakimbilia Moabu, na anaitwa Naomi. Mume wake Elimeleki akawa amekufa walipofika Moabu, wakati wanakimbia kwa sababu ya njaa. Kumbe unaweza ukakimbia, wakati mwingine unapokimbia mahali umekimbia tatizo fulani, lakini pia ukakutana na tatizo lingine kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisemi kwamba walikuwa wanakimbia ilikuwa ni bahati mbaya au walikosea kutoka pale kuelekea kule. Ni kawaida katika hali za harakati, Mtu kujiponya nafsi au kujiponya mwenyewe. Wakakimbilia Moabu. Mume wake Elimeleki akawa amekufa. Biblia inasema haijatosha, kikaingia kilio kikaongezeka, maumivu ndani ya moyo yakaongezeka, akafiwa na wanawe wawili Maloni na Kilioni. Hali ilikuwa ni mbaya. Nakumbuka Maloni na Kilioni wanakufa wakati huo wameshaoa, kwa wanaacha wajane wawili, Orpa na Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Wanaacha wajane wawili. Sasa si kitu rahisi, umefiwa na mume halafu ghafla na watoto wako wa kiume ama angalau wangebaki kuwa na faraja kwako. Wote mnajua kwa mtu anapozaa mtoto, hata anapomuona mtoto wa kiume moyo wake pia unafarijika, si ndio? Si ndio? Ndio. Japokuwa wengine wanafika mazingira mpaka wanakosea, anafikiri atakayemsaidia ni mtoto wake wa kiume. Hiyo ni notion ya wanandoa wengi. Lakini anaweza sikusaidia mtoto wa kiume, akaja kukusaidia mtoto wa kike. Watoto wa kiume asikusaidie chochote. Kwa mtoto ni mtoto tu. Kama uko mahali hapa, nakwambia leo mtoto ni mtoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha zile agenda za zamani ambazo watu walikuwa wanasema napeleka mtoto wa kike kusomesha, hawezi kunisaidia chochote. Anashangaa wale aliowasomesha ndio hawajamsaidia, ambao hawakuwasomesha wanawake hao ndio wamekuwa msaada. Badilika. Kwa akalia ameondokea watoto wa kiume wawili tena baada ya kufiwa na mke wake na mume wake. Unaweza kuona, imagine ni kilio cha namna gani. Siwezi kujua kilio ulicho nacho ndani ya moyo wako, lakini kilio ulicho nacho najua jana haiwezi kurekebishwa tena, lakini kesho inaweza kurekebishwa kwa kutengeneza leo. Unawezaje kutengeneza? Kwa kumwamini Kristo uliyemweka namba 2, namba 1, ukaona solution labda ni kupitia yale uliyofikiria. Ukafikiri baba ndiye atakuwa solution ya mfumbuzi wa majaribu yako. Ukafikiri daktari ndiye atakayekuwa mfumbuzi wa majaribu yako. Lakini leo nakutangazia, yuko tayari kukuweka kwenye mabega yake, kama ambavyo mtu mzima akimbeba mtoto kwenye mabega, mahali ambapo mtoto hawezi kuruka mtaro na maji anatembea mengi, hawezi kuruka, anaogopa, hata kujitahidi hana uwezo wa kuruka kwa kimo chake na uwezo wake na umri wake. Lakini akiwekwa kwenye mabega ya mtu mkubwa atakuwa na uwezo wa kuvuka, na hata anaposhangilia yule mtu mkubwa ya kwamba sasa nimevuka kwenye mtaro, hata mtoto ana ujasiri wa kushangilia, na mimi nimevuka kwenye mtaro, anajipiga piga. Hasa ukikaangalia kale katoto, wewe unajipigaje pigaje kwenye kifua ya kwamba nimevuka? Unawezaje kuvuka? Nasema nimeweza kuvuka kwa sababu nilikuwa kwenye mabega ya mwenye uwezo wa kuvuka. Ingekuwa mimi ndio ningemchapia Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Kumbe ukishamwamini mwenye uwezo wa kuvuka, ukafungwa nira naye, chochote atakachokifanya lazima utakifanya. Popote atakapopita lazima na unapita. Kama una kilio chochote, mwambie Yesu Kristo, leo nataka historia ya kilio hiki iwe ni mwisho. Hakuna safari isiyo na mwisho. Kama unasafiri kwenda Dar es Salaam, hauwezi kwenda kukaa kwenye gari umefika Ubungo mwisho wa safari. Lazima dereva hata yeye atakushangaa. Mwenzangu, mbona wote wameshuka, wewe umekaa kwenye gari? Mbona tumefika mwisho wa safari? Mwisho wa safari ukifika, huruhusi kuendelea kulia. Hata kama changamoto zimeingia, tayari ushindi umepatikana kwa sababu umefika mwisho wa safari. Yesu ndiye dereva wa safari yako. Akikwambia imefika mwisho, hata kama unaona kama hujafika mwisho wa kilio, amini ya kwamba unatakiwa ushuke, ya kwamba umefika kwenye safari ya kilio. Dereva Yesu Kristo amekuongoza kwenye mapito yote. Lazima uamini ya kwamba kwenye mapito ulikuwa na Yesu Kristo akiwa dereva ili usife.
Akikuacha peke yako utakufa. Aliona akikuacha ukaendelea kukaa kwenye mawazo utakufa. Huenda ungekonda sana, huenda mwili wako ungepungua kwa sababu ya mawazo. Ndio maana aliendelea kuwa dereva. Ndio maana ulishangaa bado unakula chakula unanenepa pamoja na changamoto, kwa sababu alikuwa ni dereva kwenye changamoto zako. Ndio maana aliona ya kwamba pamoja na huzuni na kilio alicho nacho, alikuwa anachukua leso kukufuta. Anajua kufuta, sio leso ile inayofuta na kuacha. Hata wakati mwingine majasho bado yamening'inia. Leso yake akikufuta machozi, habakisha hata tone la machozi, anakufuta automatically. Hiyo ndio kazi yake. Alikuja ili awafute watu machozi, alikuja awahurumie watu ambao hawawezi kujihurumia, kuwapenda wale wasiopendeka. Ndio maana anakupenda kama hana mwingine wa kupenda, kama vile hakuna mwingine wa kupenda, ni wewe tu. Kwa nini leo usionyeshe upendo kwake? Kwa kuonyesha unahitaji kumwamini zaidi. Ili akiwa dereva, huwa na uhakika akisema shuka, safari imeishia hapa, huwa na uhakika ushuke. Maana akisema ya kwamba safari ya mateso imeishia hapa, huhitaji kuendelea kulia. Yesu anakufuta machozi. Lakini anasema lazima uwe na hasira kama simba aliyejeruhiwa. Simba aliyejeruhiwa anaweza akawa anatoka machozi kwa sababu ya majeraha, lakini lazima pambane mpaka kieleweke. Pambana, lazima upambane mpaka kieleweke. Kataa hali unayopitia, tena kukumbatia yale mazingira na mazingira unayopitia. Lazima una maamuzi ya kukataa, na huwezi kukataa kwa kupeleka barua zako kwa baba yako, kwa kupeleka ushauri kwa watu ambao wasiokuhusu. Lazima umwendee Kristo mwenye uwezo wa kufuta machozi, mtaalamu wa kufuta machozi, naye jua kupenda, anapenda wasiopendeka, hata wale waliojikataa ana uwezo wa kuwapenda. Anasema njoni kwangu ni nyote waliolemewa na mizigo ya dhambi, anaweza kukupumzisha. Hauhitaji gharama yoyote, gharama ni unyenyekevu peke yake. Unapoenda kwa mitume na manabii lazima utoe fedha, lakini unapokwenda kwake Yesu hahitaji kutoa fedha. Maana wokovu tungekuwa tunalipia fedha, hakuna mwanadamu angeweza kulipia, hakuna. Ndio maana tulipewa kwa neema tu, tumeokoka kwa neema. Hata kilio ulicho nacho lazima kutoe kwa neema yake, si kwa ujanja wako wala uwezo wako. Haleluya!